Zangu Waislamu, naanza kujihusia na nikusieni ndugu zangu, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumwokope Allah, ukweli wa kumwokopa ndugu zangu, kwa kufuata amri zake na kuacha makatazo yake, ndo tutafaulu katika maisha ya dunia na tutafaulu tukitoka katika dunia hii. Lingine naanza kujihusia pia na kuhusieni na nyie, tumtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumtegemea. Turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yetu ya kutafuta riziki. Anasema Mwenyezi Mungu, wa fis samai rizqukum wama tuadun, na huko mbinguni ndiko kuna maamuzi ya riziki zenu. Aya ya 20 na 21 Suratu Dhariyat, wa fil ardi ayatun lilmuqinin, katika ardhi hii kuna dalili nyingi kwa wenye yakini kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakamwokopa Allah. Ziko dalili chungu nzima ambazo zinamfanya mwenye busara aelewe uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa kwenye ardhi yetu. Wa fi anfusikum, na hata katika maisha yenu, katika nafsi zenu, katika uzima wenu nyie binadamu, kuna alama nyingi za nyie kumjua Mwenyezi Mungu. Afala tubsirun, hivi hayo hamyaoni mpaka muendelee kumkaidikia Allah? Wa fi samai rizqukum, na mbinguni huko ndiko kuna riziki zenu. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoanza kuelezea ardhi, kisha akaelezea mwanadamu, kisha akataja riziki kwamba iko mbinguni. Maana yake ni kwamba kila riziki yoyote ya kiumbe yoyote hapa ardhini, kila riziki yoyote aliyeipata mwanadamu, iwe kubwa iwe ndogo, vyote maamuzi yake yako mbinguni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ewe mwenye kuitafuta riziki yako ardhini, ewe mwenye kuzunguka huku na kule unaitafuta riziki, elewa kwamba hakuna maamuzi yoyote utafanyiwa duniani maadama hayajapata maelekezo kutoka mbinguni. Kila jambo ambalo litaamuliwa kwako duniani leo kuhusu riziki, basi ni maamuzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yameteremka, ndipo utafanikisha katika mambo yako. Fama huwa rizq? Riziki ni kitu gani ndugu zangu Waislamu? Riziki ni kile kinachoambatana na uzima wako, wayanqatiu binqitaiha, na inaondoka kwa maisha kumalizika. Baada rizq ma alladhi tuad, baada ya riziki kitu gani unachoahidiwa? Qala alulama kullu nafsin manfusatin, kullu nafsin manfusatin wa'duha ba'da rizq almaut. Ahadi ambayo iko nayo baada ya riziki ni kitu gani? Ni kufa, hakuna kingine. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema wa fis samai rizqukum wama tuadun, maamuzi ya riziki zenu yako mbinguni, pia na vifo vyenu maamuzi yake ni mbinguni. Wa hadha kama jaa fil athar anna likulli nafsin fi samai babain, babun yanzilu minhu rizquhu wa babun yanzilu minhu ajaluhu wala yuftahani fi waqtin wahid fa idha futiha babu rizq ughliqa babu al-ajal wa idha futiha babu al-ajal ughliqa babu rizq. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kila nafsi mbinguni ina milango miwili. Mlango wa kwanza ni mlango wa riziki yake na mlango wa pili ni mlango wa ajali yake. Na hii milango haifunguliwi yote kwa pamoja. Funguliwa mlango wa ajali, mlango wa riziki unafungwa, huyo hawezi kupata chochote wala hawezi kuingiza kinywani mwake kitu chochote, kwa sababu mlango wa riziki umefungwa. Wa babu ajalu ibadallah lahu wadhifatan, mlango wa riziki ndugu zangu Waislamu una kazi mbili. Wadhifatun mutaalliqatun birizqi nazil wa wadhifatun mutaalliqatun birizqi sa'id. Kazi ya kwanza ni kufungulia riziki yako inayokuteremkia duniani, na kazi ya pili ni kukufungulia mlango wa riziki yako inayopanda mbinguni. Kuna riziki inayoteremka duniani na kuna riziki inayopanda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amma rizqu nazil, ama ile riziki ambayo inateremka duniani, Kwako wewe fanauan, iko aina mbili. Riziki ya kwanza ni rizqun mahsus, ni riziki ambayo inashikika, rizqun mahsus, wa huwa ma yatamathalu fil amwal wad-dur wal marakiz ad-dunyawiya wama tambutu bihi al-ajsam min ta'am wa sharab au tatazayanu biha min malabisa wa marakib. Riziki ya vitu, riziki matieri ya vitu ambavyo vinakujia unavishika, ambao ni mali, watoto, wake, manyumba, magari, nguo, vyakula, vinywaji, vitu vyote ambavyo mwanadamu anamiliki. Hadha rizqun mahsus wa hadha rizqu maqtu'. Hii riziki ndugu zangu Waislamu huwa inakatika, kama qala taala, almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni starehe na mapambo ya maisha ya dunia. Mwanadamu akimwitika Allah, hiyo riziki imekwisha kwake, haina maana tena na hainasibiki kwake, inabadilika jina lake linakuwa kwa watu waliobaki, inakuwa ni mali ameiacha fulani, warithi wake wanajinasibisha kwayo wenyewe. Rizqun maanawi, rizqun maanawi ni riziki ambayo haishiki kwa mikono, riziki ambayo haigusiki, iko tu lakini unaihisi kwa moyo. Hii riziki ndugu zangu Waislamu ni riziki gani? Huwa an yarzuqa Allahu azza wa jalla abdan khisalan tuinuhu ala taati rabbihi wa taqwa. Hii riziki ni Allah kukujalia ukapata nguvu ya kumtii Mwenyezi Mungu na kumwabudu, ukajaliwa kuwa na nguvu ya kumwabudu Allah. Hiyo nguvu uliopewa ya kumwabudu Allah ni riziki Allah amekuteremshia. Na hii riziki yatamathal fil iman wal ihsan was salah wa nahwi dhalik. Hii riziki iko kwenye wema, kwenye imani, kwenye matendo mazuri anayoyafanya mtu. Wa hadha rizqu ghairu maqtu', na hii riziki ukiipewa duniani haitokwisha. Walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaba wa khairun amala. Allah subhanahu wa ta'ala alipoashiria aina ya kwanza ya riziki ambayo ni mali na vitu ambavyo tunavyovipata vinakwisha kwa kufa kwetu, akasema kinachobaki kwa mtu ni yale mazuri, ni yale mema ambayo yameandikwa thawabu zake kwa Allah, na ndiyo mategemeo bora ambayo huyu anakwenda nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Riziki ya kupanda ni riziki ambayo inayotoka kwako mwanadamu, Allah alikuteremshia kisha anaipandisha kwake tena. Arrizqu sa'id ni ile riziki ambayo inatoka kwako inakwenda kwa Allah jalla jalalu, unakwenda kuwekewa, inakuwa yani Allah anakurimbikizia, ni riziki yako Allah anarimbikiza huko. Wa hadha rizq, hii riziki ndugu zangu Waislamu, yatamathalu fil imaniyat. Hii riziki Waislamu ni kwa yale mambo ya mtu anayafanya ya kumcha Allah, hiyo yanarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yanarimbikizwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala sema, walladhi anzala sakinata fi qulubil mu'minin yazdadu imanan ma imanihim. Allah ni yeye ndiye anawaletea utulivu, utulivu unaopelekea kuzidisha imani wauminifu. Waumini imani zao zikazidi baada ya imani zao. Allah anawateremshia utulivu, kisha wanakuwa na imani, wanakuwa na matendo mema, kisha matendo haya yanazidisha imani. Allah anasema ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal-amalu as-salihu yarfa'u, kwake Allah ndiko kunapanda yale maneno mazuri mnayoyatamka na yale matendo mema mnayoyafanya. Fa ajru al-ibadat wa ajru al-a'mali as-saliha, malipo ya ibada, malipo ya matendo mema yanayotendwa na walimwengu hapa yanapanda kwa Allah, ka ajri ash-shahidi wa ajri tali al-Quran wa ajri adh-dhakir, kulluha turfa'u ila Allah.
Wakadhalika ma yadkhiru al-abdu lillah min sadaqatin wa a'mali albir, pia yale anayojitolea mwanadamu katika mali anayokuwa nazo, anakata sehemu anaisukuma kwa Allah, anawekeza katika sadaka zake na matendo mema. Hayo yanaitwa kwamba ni rizqun sa'id, ni riziki imetoka kwake, anakwenda kuwekesha kwenye account ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo akaunti haimaliziki, kwa sababu hizi alionazo duniani itafikia wakati zitakwisha, ataitegemea akaunti ambayo isiyokwisha. Na ndio maana Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, ma inda Allahi ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq, kile mlichobaki nacho nyie kitakwisha na kile mlichompa Mwenyezi Mungu kitaendelea kuwepo na hakitokwisha. Hali ambayo inaendelea kwenye maisha ya watu leo, ya watu kupupia maisha, kupupia dunia, kukimbizana na hali ya maisha namna yatavyokuwa. Watu wanahala, wanauoga, wanakata tamaa, maisha, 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 kila mtu analia, mpaka inawapelekea baadhi ya watu kutenda maovu, kunyang'anya vya watu, kudhulumu, kuiba, kufanya makosa mbalimbali kwa ajili ya kuhoja kwamba tunatafuta riziki kwa kupitia njia za haramu. Wengine wanafanya mambo ya biashara za haramu, wanauza madawa ya kulevya, wengine wanajiuza miili yao, wanamume hadi wanawake. Leo imekuwa ni shamba, watu wanatumia wanavyotaka ili wapate maisha. Nitafanyaje? Ndio maisha. Yote haya wanayoyafanya watu leo kwa madai ya kukimbizana na maisha ni ujinga ulioingia kwenye busara zao na kutoelewa siri ya riziki mbele ya Allah. Riziki ambazo Mwenyezi Mungu alitukadiria haziwezi kukosa kutujia kwa hali yoyote, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado anatupa uhai. Mtu hawezi kufa kamwe, Mtume amesema, mpaka amalize ile riziki ambayo aliandikiwa. Ndio ule mlango wa kufungua riziki unafungwa, mlango wa kifo unafunguliwa. Sio mpaka uende ukajiuze mwili wako wewe dada wa Kiislamu, sio mpaka wewe kijana wa Kiislamu leo ugeuke mwanamke utumiwe kwa sababu ya mali, eti natafuta riziki. Sio sababu wewe kijana wa Kiislamu uanze kuua umma wa Kiislamu kwa kuwauzia madawa ya kulevya, eti unatafuta riziki. Sio sababu ya wewe mwenye kufanya biashara ya riba na kuwatesa ndugu zako, eti unatafuta riziki. Riziki ya Mwenyezi Mungu aliyokukadiria hutoimaliza maadama siku zako za kuishi zingali. Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu ametupokelea hadith marfu' anna min dha'fi al-yaqin an turdiya an-nasa bi sakhati llah wa an tahmadahum ala rizqi llah wa an tadhummahum ala ma lam yu'tika Allah fa inna rizqa Allahi la yajurruhu hirsu haris wala yarudduhu karahiyatu kari. Anasema katika athari hii ambayo ni marfuu hadi kwa Mtume kwamba hakika katika udhaifu wa imani ya mtu ni pale utamkuta amewaridhisha watu katika yale yanayemkasirikisha Mwenyezi Mungu. Utamkuta anawashukuru watu na kuwasifu watu na kuwashukuru kwenye riziki aliyoipewa na Allah, eti kwa sababu tu fulani alimpa, basi anampa sifa zile za Mungu. Wa antadhummahum ala ma lam yutika Allah, na anaanza kuwachafua watu kwa kile chenye Mungu hajamkadiria. Pengine fulani alikuahidi akakosa, acha ule mtu afai, ule mtu pumbavu, ule mtu kadha. Pengine Mwenyezi Mungu hakutaka ile riziki ipite kwake ije kwako. Fa inna rizqa Allahi la yajurruhu hirsu haris, riziki ya Mwenyezi Mungu hakuna mwenye pupa anayeikokota ikamjia kwa akili zake. Wala yarudduhu karahiyatu kari, wala hairudishi nyuma yoyote ule mwenye atachukia. Mimi sitaki fulani apate, kwa hiyo akakuziulia hilo jambo, hakuna. Waislamu, Hiyo ndiyo siri ya riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala.